Leo katika studio za MCL Digital tuna mchezaji wa zamani wa Yanga na timu ya taifa, Taifa Stars, anaitwa Makumbi Juma. Makumbi Juma, karibu sana.
Asante sana. Asante.
Makumbi Juma, tunaomba kufahamu historia yako kifupi sana katika mpira wa miguu Tanzania.
Kifupi sana, mimi nimetoka Kigoma, ni mzaliwa wa Kigoma. Nimecheza Kigoma, nimecheza Pamba Kigoma, nilikuwa nacheza huku nimeajiriwa. Mwaka 80 na 78 nimecheza Pamba, 78, 79, 80 nikaja kucheza Yanga Afrika baada ya kufatwa.
Je, wakati unafuatwa na Yanga, wakati ule tulikuwa tunasikia sana redio kipindi cha michezo, ulikuwa na mjumbe mmoja aliyekufuata kwa Yanga na ukasikika ukizungumza ndani ya ujio wako wa Yanga. Je, tuambie stori ya kujiunga Yanga ilikuwaje?
Sura ya kujiunga na Yanga, maana Yanga zamani watu unafuatiliwa, sio kama sasa hivi mchezaji unacheza unakwenda timu kubwa. Maana zamani kwenda Yanga sio mchezo, wewe umefanya kazi kwa sababu kuna wachezaji wazuri wengi. Kwa hiyo mimi walinifuatilia kwa sababu waliniona kwanza kwa muda kidogo. Na alikuja mjumbe mmoja akatumwa na viongozi kuja kunifuata kule. Anaitwa Kitwana Manara. Ni kaka yangu, ni kaka yetu kwa sababu ametangulia kucheza na yeye pia ni mtu wa Kigoma. Kwa hiyo namheshimu kama kaka yangu. Unaona bwana. Kwa hiyo alikuja kunifuata kule kwa ajili ya kuja kunichukua kuja kucheza Dar es Salaam.
Na kuna taarifa kwamba ujio wako wa Yanga uliingia bila kupata pesa ya usajili. Je, hili likoje?
Yanga wakati ule si tuliingia. Unajua zamani ukipenda kitu umependa. Ukipenda kitu umependa. Kwa hiyo sisi nilikuja Yanga mimi moja kwa moja tu. Japokuwa sikupata chochote lakini nilikuja mwenyewe kwa sababu nilikuwa naipenda klabu na nini. Kwa hiyo nikaja kucheza Yanga Afrika.
Moja ya mashabiki wengi wa Yanga nakumbuka wa enzi zile ni jinsi ulivyoifunga Simba miaka 80 na wakati huo Simba ikitoka Brazil. Je, ilikuwaje mechi hiyo?
Simba nakumbuka mechi walipotoka Brazil, sisi tulienda kambini Ngerengere Morogoro kule. Kambi yetu jeshini kule. Na watu walitukebei sana, oh, watu wanakwenda Brazil, nyewe Yanga mnakwenda Ngerengere, sijui mmekuwa wanajeshi, sijui mnataka kwenda kupigana vita, sijui wapi. Lakini kumbe kambi ile ni nzuri zaidi. Na Simba walivyokuja wale, mechi ya kwanza nakumbuka hatukufungana kitu kama hicho. Lakini mpira ulikuwa mkali sana. Mechi ya pili tukawafunga goli 3. Baada ya kocha wetu Rudi kutend off kutupa maelekezo ya namna gani tucheze mpira kwa discipline gani. Kwa hiyo tukacheza mpira tukawafunga wale goli 3 na wenyewe kutoka Brazil na system na mifumo yao ya samba na diagonal, lakini tuliwafunga.
Na katika historia ya mpira wa Tanzania na hasa wafungaji wa enzi zile na wa sasa hivi kuna tofauti kubwa sana. Je, nini mafanikio yenu kwa kipindi kile?
Mafanikio yetu kwanza, sisi zamani tulikuwa tunafanya sana mazoezi. Sio sisi tu, kuanzia goalkeeper wetu, wachezaji wa mabeki, watu wa kati na sisi mafuadi. Sasa mafuadi zamani tulikuwa tunapata magoli mengi kwa sababu tulikuwa tuko makini sana katika umaliziaji. Leo hii utakuta mtu anapata nafasi 3, 4, 5, anapata nafasi 5 za wazi anapata goli 2. Anapata nafasi 3 zote anazipoteza. Magoli ya wazi kabisa. Lakini sasa zamani ukifanya kosa moja tu ujue lazima likugharimu. Kwa mafuadi wa zamani. Sio mimi tu, mafuadi wote wa zamani wale walivyokuwa kwa makini. Kosa moja ujue wewe lazima ulaumiwe na klabu yako. Na ndio maana tulikuwa tuko mabeki walikuwa wako makini na mafuadi tulikuwa tuko makini kutafuta goli.
Wataalamu wanasema dunia imekuwa kijiji sasa hivi, kwamba unaangalia mechi ya Ulaya mara unaipata kwenye YouTube, unaangalia mtu amefungaje. Je, sasa hizi kuna vituo vya kufundishia watoto academy viko vingi sana. Je, nyie huo utaalamu wa kufunga mlikuwa mmepata?
Si unajua sisi kwanza zamani tu, hii academy tu kulikuwa hakuna. Kwa sababu academy kulikuwa mashuleni tu. Kwanza kulikuwa na viwanja vingi, sasa Jangwani kule kulikuwa na viwanja na nini. Unaona sasa hivi viwanja hakuna. Kwa hiyo sisi tulikuwa tuna sisi wenyewe tu. Unabuni kwa nini nisifunge goli wakati mimi kazi yangu ni kufunga. Kama mimi kazi yangu kufunga, kwa hiyo nafasi nikiipata hii nifunge. Lakini sasa vijana sasa hivi wanakuwa wanakosa magoli mengi kwa sababu kwanza hawana wivu kwa kimaendeleo. Tena wamepata bahati, wanaangalia kama ulivyosema hapo, wanaangalia mambo ya Ulaya, wanaangalia nini. Ukikaa kwenye TV angalia mchezaji wako wewe nafasi gani, wewe namba 9, namba 10, fullback.
Yule anacheza vipi, anasifiwa vipi, na mimi kwa nini siigi vitu viwili vitatu? Kwa hiyo wivu ndo kitu ambacho hawana kwa wachezaji wa sasa hivi wa kisasa.
Kuna taarifa zinasema wakati nafikia mechi ya Simba na Yanga kunakuwa na vitu vingi sana kwa wachezaji. Je, wakati ule nyie maandalizi ya mechi ya Simba ilikuwaje?
Maandalizi wakati ule yalikuwa ni maandalizi makubwa, kwa sababu tulikuwa tunakwenda na sisi kambini, japokuwa kambi zetu ndo zilikuwa hivi. Sio kama kambi za wenzetu za vijana wa sasa hivi wanakaa sehemu nzuri, wanaenjoy, wanapata posho nzuri na nini. Sisi tulikuwa tunapeleka tu kama hivi nishakwambia, tukwenda Ngerengere huko. Naona tukaenda Ngerengere ambao sasa hivi na sidhani kama mtu wa Simba, timu ya Simba au Yanga utaambiwa kakae Ngerengere kule jeshini afu akakubali, nafikiri itakuwa ngumu. Lakini sisi tulikuwa tunakwenda kwa sababu tunakuja kujiandaa. Tunajua tunajiandaa na timu ya Yanga kucheza na Simba. Kwa hiyo si Yanga lazima tuwe makini sana. Kwa sababu kwanza tulikuwa hatupendi kufungwa na Simba. Hatupendi kabisa. Mpaka sasa hivi naongea, lakini Simba mimi wakinifunga kwa kweli raha na kwa sina. Na kwa hiyo tulikuwa sisi tunajiandaa vizuri, na wale watu zamani wanakuwa na mambo mengi sana. Mabendera, yani ukitembea yani mji mzima unaona kuna shamra shamra. Kwa hiyo na sisi wachezaji tunapata ile mzuka ule. Kwa nini tuwaangushe wanachama wetu, wapenzi wetu? Lazima na sisi tufanye vizuri. Nafikiri siri kubwa ilikuwa ni kutulia kambini na kuhamasika na kujua tunakwenda kufanya nini uwanjani. Nia na madhumuni ni nini? Ni kushinda. Basi tukashinde. Ndio maana tulikuwa tunafanya vizuri.
Na kuna taarifa kwamba kulikuwa na vitu vingi, kwa mfano labda mnaweza mkakesha mkaenda labda kwa sangoma fulani mkafanya hivi ili mradi tu kupata ushindi. Hilo la ukweli gani?
Hiyo ukweli huo upo, lakini kwa mimi binafsi naona kama ni vitu vya ziada. Unajua mchezaji kama hujafanya mazoezi mazuri, hujajitayarisha, unategemea sango maiti mkeshe. Japokuwa ni kweli tulikuwa tunasumbuliwa sana. Hivi vitu vipo mpaka leo wanaendelea navyo. Ni kweli, lakini sasa sisi tulikuwa tunafanya mazoezi kwanza mazuri. Kwanza mwili umeshakuwa vizuri. Hiyo vitu vinakuja kwa ajili ya ziada. Kwa sababu kama uchawi huo vitu vya sangoma, kuna manchi, kuna mikoa hapa, kuna Masumbawanga huko, kuna wachawi chungu zima. Lakini hakuna timu mpaka leo. Sasa wangekuwa kuna uchawi ndio basi wangepewa wachezaji tu. Wakachukua ubingwa wa Tanzania wakawa wanaenda kuwakilisha nchi. Lakini kabla hujafanya mazoezi mazuri, usitegemee kwamba utapewa dawa wewe uende kuifunga timu kwa sababu eti hujafanya mazoezi dawa ndio inacheza. Hiyo kwa kweli ni imani tu. Na sisi wakati tunacheza vitu vilikuwepo. Na kweli tulikuwa tunasumbuka sana. Tulikuwa tulali, mara umeamshwa, mara umepelekwa wapi nini. Ni vitu ambavyo vipo, lakini ni imani. Baada ya kuwa wewe mwenyewe umeshatengeneza mazingira mazuri katika mwili wako, stamina ipo, nguvu zipo, kila kitu kipo, kichwa chako kimetulia, ndio hivyo vitu vinakuja kama ziada tu.
Ya, ukizungumzia historia ya wachezaji wa Yanga, kuna mbali ya wewe ambao umesema umecheza bure, lakini kuna wachezaji wengine nao walisajiliwa bila kupata chochote, lakini wanasema kwamba ukicheza Yanga unapata faida fulani kucheza. Je, hilo dhani ni faida zipi ambazo mchezaji anazipata?
Yanga faida nyingi sana wanapata. Kucheza Yanga faida nyingi sana watu tunapata. Na mimi mwenyewe faida nyingi kwanza. Faida kubwa kwanza kama hivi nafahamiana na watu wengi. Faida ya pili nimetembea, nimejua nchi za watu wanaishi vipi. Unaona. Faida zingine sasa hizo siwezi kusema sema hapa kwa sababu hiyo kama siri yangu, lakini kwa kweli ukicheza Yanga lazima ujuane na watu muhimu sana katika Tanzania hii.
Mechi ya juzi ya Ligi Kuu ya Tanzania Bara, Yanga amemfunga Simba goli 1-0, na ukirudi nyuma Yanga ilitoka nyuma kusawazisha magoli mawili wakatoka 2-2. Je, unaizungumziaje hizi mechi za Simba na Yanga msimu huu?
Msimu huu nazungumzia kwanza nikianza na mechi ya goli 2-2 ambapo Simba waliweza kutangulia goli 2. Mechi ile Yanga tukucheza vizuri, na tukucheza vizuri kwa sababu tulikuwa na tension. Unajua tatizo linakuja Yanga sasa hivi, yani wanachama wetu na wapenzi hawai support team inavyotakikana. Hata ukiangalia uwanjani wanakuja kwa kusuasua, wanakuwa waoga. Hawai support team kama sisi zamani tulivyokuwa tunacheza. Sisi kwa tulikuwa kweli tulikuwa tunapoteza, lakini watu wanatusupport, wanakuja kwa wingi, wanatuhamasisha. Lakini sasa utakuta mechi zikichezwa Simba na Yanga, mechi ya kwanza tumesawazisha goli 2-2. Naona na tumesawazisha kwa sababu mpira ulibadilika. Yanga kipindi cha pili walivyocheza, wameingia, wameenda kubadilika kule, makocha wao, benchi la ufundi limwambia wakafanya hivi, wakafanya hivi, na kweli wamebadilika, tumesawazisha. Ukienda kwenye mechi ya juzi, hii mechi ya juzi kwa kweli kiwango alichocheza Yanga sijaona mechi zote wamecheza kama vile. Wamecheza kwa nidhamu ya mpira, kwa nidhamu ya ushindi, kwa ushirikiano sana, na ndio maana tukapata goli moja. Na sio moja, tungepata hata goli tatu. Lakini kama nilivyokuambia mwanzo, wachezaji wetu wa sasa hivi wanapoteza nafasi sana. Kaseke kapata nafasi ya goli kabisa, Nchimbi kapata nafasi goli kabisa. Sasa nafasi kama zile sisi zamani tukizipata, yani ndio kwanza la adimu sana, na unataka upate. Na utaipata vipi wakati beki nzuri?
Lakini sasa kama vile beki wanafanya makosa kama yale, alafu wewe unakwenda kukosa goli wewe na kipa, inakuwa ni matatizo. Kwa hiyo mechi ya juzi kwa kweli mimi nimefarijika sana, japokuwa ni Yanga, na Yanga walicheza mpira wa hali ya juu, walicheza mpira kwa nidhamu ya mchezo. Kwa hiyo naona mechi ya juzi ni nzuri zaidi kushinda mechi tuliyocheza ya kwanza.
Mengineyo ambayo unayo kwa wana Yanga?
Mingine kwa wana Yanga tu ni kitu yani sasa vijana wajitahidi sana kucheza mpira, vijana wazawa wajitahidi kucheza mpira, sio wageni tu ndio wawe wanachukua sifa katika Yanga Afrika. Wazawa nao wajitahidi wacheze kama vile wageni wanavyocheza. Tazama yule anavyocheza yule mchezaji wetu yule nani yule Morrioson. Unaona kabisa kuna vitu vingi sana. Kuna vitu vingi vya kuiga, na ndio maana nikakutangulizia kwamba lazima tuwe na wivu. Kwa hiyo mimi nawashauri vijana wangu tu wa Yanga wawe makini sana pale mbele. Ukipewa nafasi na ukipata nafasi ujitahidi kufunga. Tunapata matatizo sisi kwa sababu tunapata nafasi za kufunga lakini hatufungi. Nafasi hizi zingemkuta Makambo, namkumbuka Makambo kwa sababu Makambo ni mtu ambaye anajua anafanya nini. Nafasi kama anazozipata wakina Tariki, wakina Mchimbi, wakina Molinga, ni nafasi ambazo kwa kweli ni nafasi za magoli ambazo ungekuwepo Makambo, sasa nafikiri tungekuwa tunaongoza ligi sisi.
Subscribe Mwananchi Digital.